Karibu sana mtazamaji wa DASAZA MEDIA. Jina langu ni Makame Ali Makame ambaye nakuletea updates za michezo, na leo hii nipo na updates za kombe la dunia ambayo inafanyika huko nchini Qatar. Ikiwa imesalia siku moja kuelekea katika mashindano ya kombe la dunia, michuano hiyo mwaka 2022 kufanyika huko nchini Qatar, timu 32 zimeweza kufuzu kushiriki mashindano ya kombe la dunia. Mashindano hayo yanahusisha timu za mataifa za wanaume katika mchezo wa soka unaotarajia kuanza Novemba 20 hadi Disemba 18 mwaka huu. Katika mataifa hayo 32 yanayoshiriki, mataifa 22 yaliweza kushiriki mashindano yaliyopita ya mwaka 2018 yaliyofanyika huko nchini Russia. Michuano hiyo ndo mara ya kwanza kufanyika katika nchi za Kiarabu mwaka huu, lakini inakuwa ni mara ya pili kombe hilo la dunia kufanyika katika bara la Asia. Mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2002 pale ambapo Japan na South Korea walishirikiana kuwa wenyeji wa kombe hilo. Miongoni mwa timu zinazoshiriki ni Argentina, Brazil, Spain, Uingereza pamoja na Ureno. Huku miamba ya soka ya Kitaliano walioshinda fainali za kombe la UEFA Euro za mwaka 2020 wakishindwa kufuzu kwa mara ya pili mfululizo. Hii inakuja mara baada ya timu hiyo ya taifa kushindwa kufua dafu katika mechi zake za mtoano dhidi ya Macedonia. Ufaransa bado anashikilia ubingwa huo, huku watu wengi wakiwa wakisubiria kuona ni taifa gani itanyanyua ndoo hiyo ya ubingwa huko nchini Qatar mwaka huu. Ifikapo mwaka 2026 kombe hilo la dunia litafanyika katika nchi tatu za Amerika Kaskazini ambazo ni Canada, Marekani na Mexico, huku kukiwa na ongezeko kutoka timu za mataifa 32 hadi mataifa 48. Na kufikia hapo ndio mwisho wa update ya kombe la dunia. Na mtazamaji wa DASAZA MEDIA, usisahau kuendelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment channel yetu ya DASAZA MEDIA. Mimi naitwa Makame Ali Makame, kwa upande wa michezo nitasimama kama beki kisiki. Asanteni na niwatakie siku njema.